Basi kwingineko, polisi walimkamata mama mmoja aliyeonekana kwenye kanda ya video akizua kihoja baada ya afisa trafiki kutaka kumtia mbaroni. Mama huyo katika kanda hiyo ya video alikuwa akilalamika kwa ukali kuhusu hatua ya afisa huyo kupanda gari lake wakati wa kukamatwa kwake. Lakini je, sheria inasemaje iwapo afisa trafiki amekushika kwa kosa lolote barabarani? Mwanahabari mpekuzi Franklin Wallah anaarifu.
With the police in the car, as we've said, the police have no right to get in someone's car.
Video iliyosambaa mitandaoni huku ikisababisha maswali iwapo afisa wa trafiki anapokutia mbaroni kwa kosa la trafiki ana haki ya kuingia katika gari lako au kuliendesha gari hilo hadi kituoni mwa polisi au kutumia mbinu zozote za kusababisha gari hilo lifike kituoni, au anafaa kukupa onyo ya kufika kituoni baadaye baada ya kosa.
Polisi, mimi sipati polisi gari. Hii gari si, this is a private car, it's not a public car.
Katika video hii mama huyu ametambulika kama Mildred Otieno Owiso. Hapa akitofautiana na askari ambaye alikuwa kamkamata kwa madai ya kupatikana na kosa la trafiki.
Oh, okay, unasikia amezoea kufanya watu hivyo. Okay.
Kihoja ambacho kiliishia afisa huyo kuchomolewa ndani mwa gari hilo baada ya kipindi fulani cha malumbano.
Shukisha yeye. Shukisha, wamezoea.
Huku afisa huyo akidaiwa kuwa alikuwa ameitisha pesa, japo hilo hatujathibitisha.
The officer was on duty, he was in uniform, he was wondering what's happening, why the vehicle are not moving. The one who was driving her was talking on mobile. So officers go and stop him and ask him, why are you doing that? The one who was driving her vehicle was her husband. Even her husband, we have arrested him.
Siku nne baada ya kisa, afisa muhusika alipiga ripoti kwa polisi na mshukiwa akakamatwa kwake nyumbani na kufikishwa kituoni. Polisi walitumia nguvu kumfikia, japo walidai kuwa alikataa kuwafungulia mlango. Baada ya kisa hiki, ilitulazimu kuelewa sheria inavyoarifu wakati afisa wa trafiki anapokutia mbaroni. Huyu ni wakili Danstan Omari.
Iwapo mazingira ya kumkamata mtu ni mazingira yanayohitaji dereva aingie ndani ya, askari aingie ndani ya gari, basi ataingia ndani ya gari, licha ya kwamba afuate taratibu na kanuni zilizomo. Kwa hivyo hili joto linalosema kwamba polisi hawaruhusiwi kuingia ndani ya gari ni kama kusema kwamba polisi haruhusiwi kuingia ndani ya nyumba. Iwapo mtenda kosa amo ndani ya nyumba, ama njia nyingine ni kwamba ikiwa dereva hataki askari aingie gari lake, basi ule askari ataita breakdown, lile gari litavurutwa moja kwa moja hadi kituo cha polisi.
Kwa sasa Mildred ameachiliwa kwa dhamana. Kesi yake itafikishwa katika afisi za mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kupeana mwelekeo zaidi, kisha baadaye Jumatano ya wiki kesho atafikishwa mahakamani.